Tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea mashamba tukiwa na wageni kutoka Zimbabwe, na hapa tuko katika shamba darasa letu jingine la Tembo namba 719. Nitamkaribisha Philip atazungumza kidogo, atamkaribisha bosi hapa and then mkulima, tutapata feedback moja kwa moja kutoka kwa mkulima. Shamba hili wanalizungumzieje hapa kijijini, lakini yeye kama mkulima ambaye amehudumia shamba hili kuanzia hatua za awali atatueleza ubora wa Tembo namba 719.
Safari.
Karibu Boss Philip.
Okay. Asante sana Minja. Kwa majina naitwa Filipo Matombo kutoka kampuni ya Seedco, ni bwana shamba kiongozi kanda ya kaskazini. Ni furaha yangu kuwa na mkulima wetu amelima shamba darasa la kwetu linaitwa 719. Wakulima wa eneo hili walikuwa na wasiwasi, je, kwa sababu tembo ni ya muda mrefu inafika? Hebu mkulima tueleze kidogo.
Ndio. Kwa ujumla Tembo 719 wakulima kwa ujumla wanaisifia na wanahamasika kupanda pia mwakani vizuri.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni mbegu ije mapema,
Cha msingi mbegu ije mapema.
ije mapema.
Sifa ambazo umependelea kuona hapa kwa Tembo 719 ni nini?
Kwanza inastahimili ukame.
Kulikuwa na jua kali kama
Kulikuwa na jua kali kama wiki 2 na zaidi,
wiki 2 mvua ilikuwa hainyeshi.
Hainyeshi, na wengi walikuwa wanashangaa kwamba Ikastahimili, na wengi wanashangaa kwamba hii mahindi ikoje hii,
Ikastahimili. Inakuwa inabaki kijani tu.
Inabaki kijani tu. Kwa hiyo wanachotaka mwakani wapande kwa wingi. Ndio.
So mbegu itahitajika kwa wingi.
Itahitajika sana.
Tembo 719. Sharua.
Lakini tunapozidi kusema kwamba kuhitajika kwa mbegu ni sisi jukumu la Seedco kuzalisha mbegu bora, na pia kama tujazalisha, tuna mpango wa kuendelea kufanya utafiti, kukaa na wakulima, kusikiza changamoto za kwao, matarajio ya kwao, ili Seedco tuzidi kuboresha mbegu bora ambazo tutampatia mkulima ili mkulima aweze kuweka shambani.
Sharua.
Na manufaa ya sisi tukifurahia tukiwa na moyo mzuri ni pale ambapo tunaona mkulima anapata mazao mengi, ili akienda kuuza sokoni aweze kupata kipato zaidi ya mwaka jana.
Mkulima apate tija.
Tija. Ndio maana tunasema bora huanza na mbegu bora.
Mavuno bora huanza na mbegu
Tupo Hanang na bado tunaendelea Yaani Tanzania tunaendelea kila sehemu ku make sure kwamba tunawafikia wakulima na tunaweza kuongea nao.
Hanang Tanzania Limited.
Hii sio tu ya siku moja, hii ni tu ya muda mrefu, tukiwa naambatana na wenzetu kutoka Zimbabwe ambao wamekuja kujifunza kutoka Tanzania.
Asante sana mkulima.
Ndugu Alfred.